Hiyo ni yetu wawili huko. Once tu bora tumeshapatana, tumekubaliana.
Unajua kazi yako umemaliza, hiyo mambo ingine utuachie.
Kwa nini nipeleke Bungoma? Si tukae Nairobi penye alikuwa anakaa.
Sasa unajua Nairobi nakaa kwa wenyewe na siko job. Unaelewa? Na ukipenda mtu unampenda vile ako.
Oh. Sawa.
Hello, ni Sentava, mambo vipi?
Okay, enough said.
So guys, maze leo bado nimetafuta, tumefika for long bana bila kuona huyu ndugu yangu bana. Huyu ndugu yangu bado ako mtaa. So ni aje bana?
Nipo, niko salama.
Kwa salama. So guys, maze kama unajua huyu ni ule Kevo wa Bungoma. Tumekaa for long, hatujakuwa in communication ile unaona. So pia nini juzi alinishow kwa around, tukaamua tumtafute tumalizie ile business. Business yetu ilikuwa jamaa apate bibi, arudi Bungoma na bibi. So Kevo, ni aje bana? Long time bana, kwani umepotelea wapi?
Niko tu mtaa kujaribu maisha. Sina maneno.
Una maneno. So uko tu mtaa kujaribu, sasa kujaribu maisha aje?
So unajua maisha ni kujaribu.
Bado unaongea tu pole pole bwana, unanga hiyo nini? Unajua sasa wewe bado unakuwa na psych bana. So leo nimekuletea mrembo. Walai Kevo, kama huyu mrembo hata kubamba. Mimi guys nitakuwa nime give up. Unaona, nimeamua kukuletea mrembo tuone venye inaenda.
Una give up aje tena mapema na wewe huwezi kumbuka kwenye nimetoka. Nimetoka mbali wana, unaniambia watu una give up tena.
Lakini nitakutafutia mrembo. But lazima atapata. So guys, maze, I have a guest ako kwa nyumba. Nataka tumuite tuone venye kataenda. So ati
Lakini maisha ya Nairobi ilikuwa imenikubali kidogo, sasa itakuwa aje?
Sasa si ukipata mrembo nakaa naye Nairobi.
Hapana, tunashuka.
Mnaenda huko nini? Bungoma.
Kaunti kubwa.
Ati kaunti kubwa. Ehe. So niko na mrembo bana, anaitwa Cheryl. Ako around. Cheryl, director Mulika anatoka kwa nyumba huko. Mulika, Mulika, come, come, come.
Ni huyu.
Wacha tufunge mlango. Watu wengine bana mtanyamaza huko. Unajua tuko na watu wengi kwa show bana, tuko na watu wengi so lazima tuchape show tumaliza hawa wakipendana wakienda tunaleta wengine unaona. So mambo.
Poa.
Poa. Tuko sawa director? So kwa wenye hakujui maybe unaweza nini unaitwa nani?
Naitwa Cheryl.
Unaitwa Cheryl.
Yeah.
Cheryl, umetoka wapi?
Umoja 3.
Umetoka Umoja 3. Hey, Umoja. Siku hizi nini Karen leo unakaa wapi?
Nakaa hapa nini Karen.
Hatu unakaa Karen? Bro, uko serious ama una joke?
Niko serious, nilihamanga hapa Doni nikahamia Karen huko chini.
Karen huko chini unakaa kwako ama unakaa na mtu?
Nakaa kwa kijiji huko chini, kuna kazi ni mwenye nakaa naye.
Uko na kazi niko Karen kwa kijiji?
Nakaa huko kijiji huko ndani kwa remote area.
Remote. Hey, ni sawa, naelewa. Ehe, Cheryl, ni aje bana?
Poa.
So umesema umetoka Umoja 3, si ndio? So Cheryl, hebu niambie, jua huyu wasee washamjua kidogo, mbona ulini inbox?
Kwa sababu nimekuwa single for long na nataka mtu.
Aya, wewe umekuwa uko single?
Niko single.
We, haya umekaa single for long?
Kama 2 years.
Ati 2 years. Kevo. Aya, Kevo ulisemanga miaka 10. Yule alisema amekaa single miaka 10. Kevo, nakubali huyu mrembo amekaa single 2 years?
Inawezekana. Inawezekana. Juu yeye mwenyewe anajijua, unaelewa?
Inawezekana. So Cheryl, niko hapa na kijana. Kijana amekuwa kwa show but hakupata mtu. Sasa venye aliniambia ako around bado anakaa, amesema anakaa huko remote area, sijui Karen huko chini kwa kazini yake. Nikasema akuje juu anajua huku, tuone kama tutaconnect naye. So Kevo, nataka uangalie mrembo, uongee naye, uniambie Sentava huyu ako sawa, unavuka naye ama Sentava huyu hayuko sawa. Bado tena tuko kwa safari juu sasa huyu jamaa by the way ni episode yake karibu ya 5 ya ngapi? Bado hajapata mtu bado. Alikuja akakataliwa, akakataa, akakataliwa, bado inaendelea. So Kevo, uko ready uongee na mrembo?
Niko fiti.
Haya. Mimi niko hapa sisiki, hata hakuna mtu anamuona.
Hey, madam, mambo?
Poa.
Hey, jina amekuambia anaitwa nani? Jina inanichanganya.
Muulize, unaongea na mrembo, si mimi. Mimi nimekuambia siko hapa na hakuna mtu anakuona.
Ni aje?
Poa.
Mimi naitwa Kevo.
Mimi naitwa Cheryl.
Sherin. Sherin hii jina ni ngumu. Itabidi ka spelling kiasi ama.
Unaweza niita tu yenye utaona.
Hapana, ati Sherin. Unajua naweza ita jina ingine kumbe naita mtu mwingine na si poa.
Lakini unakaa poa.
Asante.
Imagine umenifurahisha hata pia ni kama naona ndoto yangu imetimia.
Hata mimi naona hivyo.
Ukweli.
Eh.
By the way, uko smart.
Hata wewe naona uko smart.
Pia umebeba uko mbaya. Nimefurahia tu hata kukuona vile umetokea kwa nyumba. Nikajipata tu niko na furaha juu yako.
Oh, sawa.
So unasema umekaa single for 2 years.
Eh.
Na mimi nimekaa kaa sana. Tangu nitoke huko home niingie Nairobi. Nimekaa kwa hii connection muda mrefu.
Kwa nini?
Kila mwenye unajua warembo wenye wamekuwa tukipatana nao kwa episode wamekuwa azini nasema hawakuwa wananifurahisha sana. Kuna wengine wananikataa live. So ikabidi nivumilie kukaa hii Nairobi.
Oh.
Unajua maisha ya kukaa peke yako unajua ni maisha ngumu. Unajua mkikaa wawili ni kama mko kwa biashara partnership, unaona. So mi nimekupenda tu hivyo. Unaonaje hii story?
Ni sawa, hata mimi nimekupenda.
Haya haya. Cheryl, umempenda na hata hujaangalia unajua unafaa uangalie kijana uone huyu kijana ako aje unajua. Eh? So haya. So Cheryl, unaona aje huyu kijana?
Ako sawa.
Ako sawa. So unaweza connect naye.
Eh.
Kevo, unaona aje Cheryl?
Ah, ko smart. Si
So which means to finalize hii kitu leo tuseme Kevo amepata Cheryl.
Kitu itakuwa saini ku announce tu. Huenda tuende tukaekae chini na yeye tupange tuone hii maisha itatupelekaje, lakini ni mtoto mzuri unaona. Anaonekana ako na bidii. Pia ameumbika, si mbaya vile. Tena ni mrembo mwenye unaweza tembea na yeye mahali ama ukimwacha kwa boma. Ni kama umeacha representative wa kukusimamia. Yani wife material.
Oh, Oh, hiyo manini zote ni wife material.
Namaanisha hivyo. Ni wife material vile anakaa.
So unataka kupeleka mrembo Bungoma ama mkae Nairobi?
Ah, sasa unajua home ground ni best.
Cheryl, unaweza kubali Kevo kupeleke Bungoma ama unakaa Nairobi?
Kwa nini tusikae Nairobi?
Jibu swali.
Si ati muulize tena, unajua ni kama amejisahau.
Aje. Sasa we jibu swali. Amekuuliza mbona tusikae Nairobi?
Sumuulize, acha arudie, sijaelewa.
Wewe haya. Cheryl, utakubali kwenda Bungoma ama utakaa hapa Nairobi?
Kwa nini nipeleke Bungoma? Si tukae Nairobi penye alikuwa anakaa.
Sasa unajua Nairobi nakaa kwa wenyewe na siko job. Unaelewa? Na ukipenda mtu unampenda vile ako.
Oh. Sawa.
Unajua hata wazazi wako wakikuja kututembelea watatutembelea Nairobi. Lazima tu waende home ground.
Sawa.
Unaelewa? So mi niko ready na pia niko willing kutembea na wewe. Na niko ready kucooperate. Ama
Sawa.
Ama wewe nao unaonaje? Huenda uko na kitu unaweza niambia angalau pia mimi nifurahie.
Ah, ni sawa tu, mimi nakubali venye umesema unanipeleka Bungoma. Tutaenda tu kuishi. Eh.
Si ati kukubali tu, lazima kuna at least kuna kakitu unaweza niambia. Niambie Kevo mimi napenda hivi, Kevo mimi nachukia hii. Kitu kama hiyo ndo namaanisha yani. As in usinipende public alafu internally ikuje ikuwe story mrefu, useme oh Kevo na regret kukupenda, unaelewa? So comment kitu madam.
Ah, si mimi nimekupenda tu hiyo venye uko, umesema hauna job, tutaenda tu hustle. Eh.
Ako sawa, nimekubali maneno yake.
Ako sawa. So which means Connect Show Kevo amepata mtu. Si ndio?
Nimepata.
So guys maze, hapa kuna wapenzi hao washakubaliana. Kama unataka kuwa kwa show, inbox pale WhatsApp 0795968188. Niambie maze Sentava nataka mtu, nimekuwa single nataka mtu, nataka connect. So I wish you all the best. Hapa ni wapenzi, hebu mpe hug hata tusikie wivu bana. Eh?
Hayo maneno itakuja baadaye.
Mpe hug tusikie wivu. Ayo, unaogopa?
Sikuogopa, hiyo maneno itakuja baadaye.
Mnaogopana?
Unachoma bana. Hiyo maneno
Sasa anachoma aje na mimi. Guys,
Hiyo ni yetu wawili huko. Hiyo ni yetu wawili huko. Eh, once tu bora tumeshapatana, tumekubaliana. Eh.
Unajua kazi yako umemaliza, hiyo mambo ingine utuachie.
So kazi yangu nimemaliza, hiyo maneno ingine nimwachie.
Part yetu tuachie sisi wenyewe. Kazi yetu tuachie sisi wenyewe tujue vile tutacheza part yetu.
Ah, ni sawa. Viewers.
Tunashukuru kwa part yako kukaa na mimi kwa hii muda mrefu, nashukuru sana. Na pia unajua kukaa mahali lazima kukuwe na marafiki na ukae na mtu mwenye anakujali muda yote. Nashukuru kukaa na nyinyi.
Ni sawa, ni sawa Kevo wa Bungoma. Ah, heart feeling. Yaani hiyo ni ile ameongea kutoka kwa roho, unaona. So umeniambia guys, nilitaka wa hug at least hata tusikie wivu, lakini wameniambia hiyo mimi nimemaliza yangu, ilikuwa wa connect wapatane, niende zangu. Comment hapo chini mazee, subscribe kama huja subscribe. We are heading to 1000 subscribers. Alafu tuende kwa Sentava Show. Kuna Sentava Show hapa, subscribe, tunaelekea 1000 subscribers. Tuko na Sentava Media ile imeshafika 5K, enda pale subscribe, watch mazee. Tunataka ma views zisonge at least hata sisi tukule kakitu bana. Unaweza kutafuta watu bana. Kama uko hapo single, inbox tu hapo WhatsApp niambie unataka mtu. So guys, I wish you all the best hata kama mmekataa kutupea nini hug, I wish you all the best. Muende salama. Sasa tutaenda kwa nyumba nini kwa studio ama mtaenda? Mnachagua gani?
Tuende.
Tunaenda hivi.
Aya.
Tunaenda.
Sasa Sheryl ulikuwa umetulia tu huko na wenzako. Sasa saa hizi umepata mtu unasema hutaki kukaa.
Sasa nimepata tena nangojea nini ingine?
Ama nataka kutupea fare.
Eh? Wewe fare ya wapi? Mimi nikupea mrembo nikupea fare. Kwenda huko. Ambia tu fare, akili yako ni mzuri. Tutabonga. So guys, subscribe. Kevo at least amepata mtu bana. Eh? Jamaa amenisumbua sana kwa show hii, ni episode yake ya 5. Thanks for watching. Nawapenda sana.